Karibu sana kutoka Mbagala Rangi Tatu. Hapa tupo maeneo ya Rangi Tatu, na kama unavyotazama ni mkusanyiko wa watu wengi asubuhi hii ya leo, ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Hapa tupo katika kibanda ama kimeza cha magazeti asubuhi hii ya leo, na kama unavyotazama magazeti hayo yakiwa yamejiorodhesha hapo, gazeti la Mwana Sports, gazeti la Champion, magazeti kadha wa kadha ya michezo ambayo ikiwa inaeleza kile ambacho kilichokuwa kimejiri na yale ambayo yanayoendelea kujiri. Tukianza na gazeti la Champion ukurasa wake wa mbele wanasema kwamba Mazembe kwisha habari yao, masaa Yanga wala kiapo. Huo ni ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Champion linasema kwamba mastaa Yanga wala kiapo kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao Yanga wao wataingia dimbani kucheza na TP Englebert Mazembe siku ya kesho majira ya saa 10 kamili za jioni huko nchini Lubumbashi, nchini Kongo. Gazeti la Mwananchi Sports ukurasa wa mbele likiwa linaeleza kuhusiana na yale ambayo yaliyokuwa yakizungumzwa au yale ambayo yaliyokuwa yakiandikwa kwenye kurasa yake wa mbele. Star wa wekundu Msimbazi au kubali mziki wa Khalid Aucho, mkataba wapandisha mzuka Mudathir Yahaya. Hilo ni gazeti la Mwana Sports ukurasa wa mbele. Magazeti yako mengi kweli kweli hapa katika meza hii ya siku hii ya leo. Gazeti la Mwana Sports likiwa limeandika ukurasa wake wa mbele kabisa kwa yale ambayo yaliyokuwa yameweza kuwekwa maandishi kwa namna moja ama nyingine. Hapa ni Rangi Tatu, na kama unautazama huu ni mjumuisho wa watu ambao walioweza kujikusanya hapa wakiwa wanasoma magazeti mbalimbali, wanataka kujua nini ambacho kilichokuwa kimeandikwa kwenye kurasa wa magazeti ukurasa wa mbele. Gazeti la Mwana Sports ukurasa wa mbele unasema kwamba umewaona wana jambo lao. Huo ni gazeti ukurasa wa mbele wa gazeti hilo la Mwana Sports wanasema kwamba umewaona wana jambo lao. Hapa nipo na wadau vile vile wanajaribu kusoma magazeti na wanajaribu kujua kile ambacho kilichokuwa kimeandikwa kwenye kurasa za mbele za magazeti. Mzee wangu, habari za asubuhi.
Salama, habari gani?
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Donald.
Unaitwa?
Donald.
Wewe ni mshabiki gani wa Tanzania kati ya Simba na Yanga?
Yanga.
Wewe ni Yanga.
Yeah.
Yanga kesho mnaingia dimbani kucheza na TP Englebert Mazembe katika uwanja wa Lubumbashi kule nchini Kongo. Mchezo kwanza unautazama vipi?
Hizo nautazama ni mgumu utakuwa.
Ni mgumu. Asubuhi ya hii leo saa 7 usiku kulikuwa na mchezo Simba dhidi ya Raja Casablanca. Wamepigwa 3-1. Wewe kama mdau wa soka na wewe kama mdau jirani yako huyu amefungwa magoli 3-1. Una nini cha kumwambia?
Mimi kwanza nampongeza kwa kuingia robo final. Pili, nilijua mechi ya jana kwamba ingekuwa ngumu kwa upande wake, kwa sababu yule alikuwa hataki kufungwa, anataka kuonyesha uwezo wake. Mwarabu aina yote anapokuwepo kwake, au tuseme tu Mwarabu anavyocheza na mechi zake, waga hataki kuadhirika, anataka kuweka rekodi yake. Kwa hiyo kama alivyoweka rekodi yake, nampongeza kwanza Simba, kama nilivyozungumza, nampongeza Simba kwa kufika robo final. Na nilijua kwamba jana Simba au saa 7 usiku Simba atafungwa. Lakini sikujua ni idadi ya magoli mangapi, lakini najua atafungwa.
Mchezo kwanza uliutazama?
Mchezo niliutazama.
Unakionaje kiwango cha Simba siku ya jana?
Kwa jana Simba wamecheza vizuri sana, na endapo kama unajua jinsi walivyocheza jana, kama wangecheza hapa Taifa na wangeshinda vile vile wangewafunga wale jamaa. Lakini yani jana wali approach vizuri zaidi.
Wanasema kwamba baadhi ya mashabiki wa Simba lawama zote wamezipeleka kwa Joshua Onyango, ni beki ambaye ameikosea timu yake.
Ule ni mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira unavyofungwa ni ukifanya kosa. Kwa hiyo ile alilitenda kosa sio kusema kwamba alifanya kwa makusudi. Ile ni kosa ambalo kwamba kimpira ndio linakuwa hivyo, lazima utafanya makosa tu.
Wewe kesho unaingia dimbani kucheza na TP Englebert Mazembe, tutegemee ushindi Yanga?
Ni kama nilivyokuambia kwamba mchezo wa kesho ni mgumu. Kwa hiyo siwezi kukupa 100% ya kusema kwamba Yanga atashinda. Hiyo siwezi kukuambia kutokana kwamba ni wale wako kwao. Na huwa mchezo wa mpira mtu akiwa nyumbani kwake huwa ana advantage kubwa sana.
Huyu ni mzee wangu kidogo tulikuwa tunazungumza naye kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya TP Englebert Mazembe, ambao huo mchezo utapigwa siku ya kesho majira ya saa 10 kamili za jioni, ambao Yanga wao wataingia dimbani kucheza na TP Mazembe. Ukumbuke kwamba asubuhi ya kuamkia hii leo Simba wekundu wa Msimbazi waliingia dimbani kucheza na Raja Casablanca. Mchezo ulitamatika dakika 90. Baada ya mchezo kutamatika, Simba aliweza kufungwa mabao 3-1. Na hapa tupo kwenye kijiwe cha magazeti, tunajaribu kujua kile ambacho kilichokuwa kimeandikwa na yale ambayo yanayotarajiwa kwenda kuandikwa. Nipo na mzee wangu, habari yako?
Safi hali.
Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Mfaume na Njama.
Unaitwa Mfaume na Njama.
Mfaume na Njama. Yeah.
Wewe ni shabiki wa timu gani kati ya Simba na Yanga?
Yanga.
Wewe ni Yanga.
Yeah.
Kwa nini Yanga ndo mmejaa hapa? Au kwa sababu mna furaha kwa sababu Simba amefungwa?
Simba tupo hapa vile.
Hamna. Tunaangalia tu habari za magazeti kwa ajili ya mchezo wa kesho kutwa. Tujue nini wanachofanya. Kama ushindi au la.
Kwanza umepata matokeo ya jirani yako?
Nimepata.
Matokeo umeyapokea pokea vipi wewe kama mdau wa soka na kama jirani yako?
Nimeyapokea kwa huzuni.
Amefungwa 3-1.
3-1 ya.
Mchezo kwanza uliutazama?
Ya, nilitazama.
Simba kiwango chake kilikuwa bora zaidi au alizidiwa kimbinu?
Simba kiwango chake ni kizuri, sema alizidiwa kimbinu. Sababu wale jamaa ni wazuri kuliko Simba. Kwa hiyo tulitarajia matokeo lazima yatatokea.
Sawa, niko na mzee wangu hapa. Mzee, habari yako?
Salama kabisa, vipi hali?
Amani.
Amani kubwa.
Kutazama hivi sasa nahitaji kukufahamu. Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Bundala Omar Gamba Mlachake.
Bundala
Omar Gamba Mlachake.
Wewe ni shabiki wa timu gani kati ya Simba na Yanga?
Ni mshabiki wa Simba.
Matokeo mliyapata kufungwa mabao 3-1?
Kutenda kosa si kosa, ila kurudia kosa. Isipokuwa kama timu imeingia robo finali na sisi tukiwa kama Watanzania tuisapoti, tugange ajayo.
Mashabiki wa Simba na wadau wa Simba wanamlaumu Joash Onyango kwa makosa ambayo yeye ameweza kuyafanya. Wewe kama mdau wa soka na kama mdau wa Simba, una nini cha kumwambia Joash Onyango?
When the pressure is on, believe me, sometimes people can do things without knowing themselves where they are, they're forgetting. Advantage is home, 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 home ground. I mean, believe me. Yani Mwenyezi Mungu amewasaidia wao katika uwanja wa nyumbani wale watu na wapenzi na washabiki. Kwa hiyo sometimes kitu kama kile kinaweza kikaja kawa frustration for other people.
Tuitegemee Simba kufika mbali robo finali?
Believe or not, this is how it's gonna happen. Simba ni moja kwa moja.
Auone labda kiwango chake kimekuwa dhaifu mpaka kufungwa mabao 3 katika uwanja wa Mohamed Ouattara?
No, not exactly, not exactly. Kiwango hakikuwa dhaifu, sema mpira unadunda, ni mpira wa soka. Kama nilivyosema, wametake advantage of home court, that's what they do, what they have to do. But when they come home, they're gonna put themselves together and they're gonna finish the job. I believe so. But you can't blame for one. Onyango is always good, but it still happens. No one is perfect. That's what I would say. Kwa hiyo hatuwezi, who God bless, no one can. Alibarikiwa na Mungu, binadamu hata muweza. Kwa hiyo kama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na dua lake, inshallah Mwenyezi Mungu atawapa katika sehemu nzuri.
Oh, huyu ni mzee wangu, tulikuwa tunajaribu kuzungumza maneno mawili matatu baada ya matokeo ya Simba kuyapata asubuhi ya kuamkia hii leo majira ya saa 7 kamili za usiku. Simba aliingia dimbani kucheza na Raja Casablanca. Dakika 90 za mchezo kutamatika, Simba aliweza kufungwa mabao 3-1. Na hapa nilikuwa nazungumza na mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga kwenye kijiwe hiki cha magazeti asubuhi hii ya leo. Nikurudishe kwake studio. Mimi naitwa Zaidu Abdul Masud na hapa nilikuwa nazungumza na mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, hususan Wadau wa soka la Tanzania, na tulikuwa tunajaribu kudambua na kujua nini ambacho kilichokuwa kimeandikwa mbele ya magazeti ama nyuma ya magazeti. Haya ni maeneo ya Rangi Tatu Mbagala. Mimi naitwa Zaidu Abdul Masud na hapa nilikuwa na kujuza kwa yale ambayo ulikuwa hauyajui. Nikurudishe studio kwa matangazo ambayo yanayoendelea.